Ndugu wananchi, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo tunatoa tamko la kupinga ukatili na udhalilishaji au ukatili dhidi ya wanyama hapa nchini. Ndugu wananchi, kulinda haki za wanyama hapa Zanzibar imepewa kipaumbele na imetelezwa katika sera ya mifugo ya mwaka 2011 katika sheria yetu ya usimamizi wa rasilimali za mifugo nambari 11 ya mwaka 1999. Ndugu wananchi, katika sheria yetu ya usimamizi wa rasilimali ya mifugo nambari 11 ya mwaka 1999 ibara ya 6 imeeleza na kuainisha haki ambazo wanapaswa kupatiwa wanyama, lakini pia sheria inasisitiza kulinda haki hizo kama hivi ifuatavyo. Moja, katika miongoni mwa haki za wanyama, mfugaji ama mwananchi yote anatakiwa mnyama asiyekuwa na njaa, kiu na pamoja na utapiamlo. Mbili, mnyama asisababishiwe woga ama hofu. Tatu, mnyama asisababishiwe usumbufu wa kimwili. Mnyama pia vile vile asisababishiwe usumbufu wa kupatiwa maumivu, majeraha pamoja na magonjwa. Vile vile mnyama apewe uhuru wa kuelezea mifumo ya kawaida ya kitabia zake. Huu ni wajibu wa mfugaji ama mtu yoyote ambaye anamiliki mifugo. Ndugu wananchi, tunatambua ya kwamba kuna ongezeko la ukiukaji wa haki za wanyama, kwa maana unyanyasaji wa haki za wanyama Zanzibar, wakiwemo punda, ng'ombe na wanyama wengine ambapo wanatumiwa kwa ajili ya kazi za uchukuzi wa mizigo. Wizara imegundua kwamba wanyama hao hupokea utunzaji usiofaa, ikiwa ni pamoja na kuchapwa, kupigwa viboko, kufanya kazi kupita kiasi, kupakiwa mizigo yenye uzito mkubwa kulingana na uwezo wao, baadhi ya wakati hata kulishwa vitu ambavyo ni nasaba wa ulevi kama vile kuwalewesha ili kwa sababu yaweze kumudu shughuli mzito ambazo wanapatiwa na wamiliki wao, sambamba na kupewa chakula ambacho ni duni na ambacho hakitoshelezi. Ndugu wananchi, tukumbuke kuwa punda ni mnyama mmoja ambaye anastahili kupatiwa haki zote kama ambapo watapata wengine kwa mujibu wa sheria yetu. Wafugaji wengi hufanyiwa ukatili, wafugaji wengi huwafanyia ukatili mkubwa na kuwapatia mateso makubwa yakiwemo kuwatumikishwa kwa muda mrefu na kupata kipigo na kusababishiwa maumivu makali, majeraha makubwa ya magonjwa na hatimaye kusipelekewa kifo. Hata hivyo, baadhi ya kazi za ngumu, wizara imegundua kuwa wanyama hao hawapewi huduma zozote za msingi ikiwemo chakula, maji, matibabu wanapoumwa na kadhalika. Ukatili huu wenye mateso makubwa pia una madhara makubwa kwa jamii kwa ujumla wake. Athari moja kubwa ni ile ya kisaikolojia ambayo husababishiwa huzuni kwa jamii, hususan watoto wanaoshughulikia au wanaoshuhudia matukio mabaya kama haya. Ndugu wananchi, uchunguzi umetuonesha ya kwamba watu wanaoathirika zaidi katika vitendo vya ukatili wa wanyama kuna uwezekano mkubwa wa kuonesha tabia ya ukatili pia kwa binadamu wenzao. Hali hii inatuonesha uhusiano wa kutisha kati ya wanyama, unyanyasaji wa wanyama na vitendo vya baadaye kwa unyanyasaji wa watu wa jamii yetu kwa ujumla. Lakini vitendo vya unyanyasaji wa wanyama unaharibu utamaduni wetu wa Kizanzibari juu ya huruma kwa wanyama wetu. Zaidi ya hayo, vitendo vya unyanyasaji wa wanyama hususan punda unapelekea hasara kwa serikali kifedha kwa kushughulikia matokeo ya ukatili wa wanyama kama vile kuongezeka kwa gharama za huduma za afya katika kuwahudumia punda walioathirika na wanyama wengine na vitendo vya unyanyasaji. Ndugu wananchi, juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zimeelekezwa katika kudhibiti ukatili pia kupitia jumuiya za wenyeji na jumuiya zisizo za kiserikali kwa maana NGO na mashirika ya kimataifa kudhibiti vitendo vya unyanyasaji na wanyama wa wanyama hapa nchini. Ndugu wananchi, katika kuonesha kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara yake ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo imeweka faini mbalimbali katika sheria ya usimamizi wa rasilimali nambari 11, rasilimali ya mifugo nambari 11 ya mwaka 1999 kama ifuatavyo. Faini na ukatili. Katika ukatili wa kuua mnyama, naomba kunukuu, ikiwa mtu yoyote ataua mnyama yoyote kwa njia ya ukatili isiyo na ulazima, ataingia katika hatia dhidi ya sheria hii. Atatakiwa kuingia hatiani na kutozwa faini si chini ya shilingi 100,000 au kifungo kwa muda usiopungua au kuzidi miezi 6 au vyote kwa pamoja. Ndugu wananchi, sheria yetu pia inataja na kueleza juu ya kufanyisha kazi mnyama ambaye hafai, kwa maana hawezi kufanya kazi. Naomba kunukuu, ikiwa mtu yoyote atatumia mnyama yoyote ambaye kwa shabaha au kwa sababu ya ugonjwa wowote ama udhaifu ama kuwa na majeraha kwa maana maumivu na sababu nyingine yoyote, basi haifai kutumiwa mnyama huyo kwa shughuli hizo ambazo tumezitaja. Na mtu akitiwa hatiani kumtumikisha mnyama asiyefaa atatozwa faini isiyozidi shilingi 30,000 au kifungo kisichopungua miezi 3 au vyote viwili kwa pamoja. Ndugu wananchi, hii inatuonyesha wazi kwamba serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inachukizwa vikali na vitendo vya unyanyasaji ambavyo vinakiuka haki za wanyama nchini kwetu na hatimaye kwa binadamu pia. Ndugu wananchi, napenda kutoa wito kwa wananchi wote wa Zanzibar, tukiwa tunaendelea katika ufunguzi wa maonyesho ya siku ya kilimo Nane Nane mwaka huu, tunatoa wito kwa watu wote kuwa atakayeonekana vitendo vya unyanyasaji wa haki kwa wanyama ikiwemo punda, basi atoe taarifa kwa kituo chochote cha polisi ambacho kipo karibu naye, na afike ofisi zetu za mifugo ambazo zipo Maruhubi wilaya ya Mjini, na kwa upande wa Pemba katika ofisi zetu zilizoko kisiwani Pemba kwa maana Wete. Natumai wananchi wote watatoa ushirikiano, na vile vile ni viombe vyombo vinavyohusika na usimamizi wa sheria zetu ikiwemo jeshi la polisi waendelee kuwachukulia hatua wale wote ambao wanaendelea kushiriki kwa njia moja ama nyingine katika kupelekea kupatikana mateso kwa wanyama au na unyanyasaji dhidi ya wanyama kwa mambo mbalimbali ambayo tumeyataja na yale ambayo tusiyataja. Tukishirikiana kwa kweli tutaweza. Kwa naomba tushirikiane, tutaweza kutokomeza vitendo vya unyanyasaji wa wanyama wetu hapa nchini. Nawatakieni kila laheri na nakuombeni karibuni sana katika maonyesho yetu ya siku ya kilimo Nane Nane ambayo yatazinduliwa rasmi ama yatafunguliwa rasmi siku ya tarehe 3 mwezi huu wa 8 mwaka 2024, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.